Rahmani Rahim. Lakal hamdu rabbana antal awwalu falaysa qablaka shay'un, walakal hamdu rabbana antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, walakal hamdu rabbana antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, walakal hamdu rabbana antal batinu falaysa dunaka shay'un. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kutoa shukurani zetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa siku ya leo tukaweza kuipata tukiwa katika hali nzuri, hali ya afya, hali ya kupendeza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kuipata Lailatul Qadr inshallah taala. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa Al-Habib Al-Mahbub Sheikh Abbas pamoja na jopo lake zima kwa kunialika mimi katika kheri kubwa kama hii kwa ajili ya kufundishana na kuelimishana na kukumbushana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa katika msikiti wa Mtoro, atukusanye katika Jannatul Firdaus ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Ahibati fillah, mada iliyotangazwa inajulikana. Tunajifundisha nini sisi Waislamu katika mkataba wa Sulhul Hudaybiyah? Ndio mada iliyotangazwa. Ni jambo gani tunajifundisha sisi katika kitendo alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu? Mada hii ni pana sana. Hakuna mada ambayo ni pana imejaa vitu vingi kama mada ya Sulhul Hudaybiyah. Mada hii kuna vitu takriban 10 ndani. Ni mada ambayo kwamba zinatakiwa kila mada ielezwe siku yake. Kila mada ielezwe siku yake. Ndani ya Sulhul Hudaybiyah kuna as-sabru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Sulhul Hudaybiyah kuna at-tawakkul, Bwana Mtume namna alivyomtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Sulhul Hudaybiyah kuna mahaba makubwa ya maswahaba juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Sulhul Hudaybiyah kuna amri ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ashura, kushauriana kati ya Bwana Mtume Muhammad na maswahaba zake. Ndani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenda kufanya Sulhul Hudaybiyah, kwenda kupatana na wasiokuwa Waislamu, hapa kuna jambo Bwana Mtume wetu Muhammad anatufundisha ndugu zangu Waislamu, nao ni umuhimu wa sulhu katika Uislamu.
Naam.
Hapa kuna kitu muhimu sana juu ya yote yale ambayo yapo, lakini nimeonelea nizungumze hili kwa sababu ndio jambo kubwa sana. Lau tutakamatana nalo basi tutafaulu katika maisha yetu, tutafaulu katika mambo yetu, na dini yetu itakuwa imetulia kabisa, na itakuwa ndio sababu kwa wale ambao si Waislamu kupenda Uislamu na kuingia ndani ya Uislamu. Ndugu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, ni kutuonyesha kwamba sulhu katika dini ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama sulhu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilma cha sulhu peke yake ndani ya Qur'ani amekitaja mara 180. Kilma tu cha sulhu.
Takbir.
Kilma cha sulhu ndani ya Qur'ani, tembea mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho utapata kilma pamoja takati zake zote katika lugha, utapata kilma cha sulhu kimekuja mara 180. Ama zile aya zilizokuja kueleza sulhu, Mwenyezi Mungu kutuamrisha sulhu ni aya 25, kuonyesha kwamba jambo la sulhu ni jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, na lau tutalifanya jambo kama hili tutafaulu katika maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza umuhimu wa sulhu katika suratu Al-Hujurat aya ya 9. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma bil 'adl fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Allahu
Hii ni
ala rasuli Muhammad.
aya hii, ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu ametuamrisha sulhu mara mbili, kuonyesha kwamba sulhu ina umuhimu. Ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu kataja sulhu mara ngapi? Mara mbili. Mwenyezi Mungu asema wa in taifatani, kukipatikana mapote kati ya Waislamu wanazozana, wanapigana, hawaelewani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa aslihu bainahuma, basi wafanyieni sulhu. Ndugu Muislamu, ikiwa Bwana Mtume Muhammad katoka kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, vipi Muislamu kwa Muislamu? Mimbabi aula, ni umuhimu zaidi.
Allahu akbar.
Bwana Mtume anatufundisha umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Katoka yeye kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, vipi Waislamu wakawa hawafanyi sulhu kati yao? Aya hii moja Mwenyezi Mungu atuambia wakati Waislamu mapote yanapozozana, basi wafanyieni sulhu. Ama lile pote ambalo litakataa sulhu, sheria ya Mwenyezi Mungu anatuambia faqatilu allati tabghi, tulipige vita ile pote ambalo linakataa nini? Linakataa sulhu, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in fa'at ay fa in raja'at, watakaporudi sasa kukubali, fa aslihu bainahuma bil adli, Mwenyezi Mungu anasema tuwasilihishe hawa kwa uadilifu, wa aqsitu, tufanye uadilifu. Inna Allaha yuhibbul almuqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye uadilifu. Hii ni aya ya kwanza katika Suratul Hujurat. Aya ya pili ni katika Suratul Hujurat aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema nini? Innamal mu'minuna, hakika si watu wengine wenye kufanya sulhu ni waumini. Innama ni adatu hasri katika lugha, na maulama watuambia wa lugha kuna hasru ziko mbili, kuna hasru alhaqiqi wa hasru alidhafi. Hii ni hasri alhaqiqi, kwamba kiuhakika wenye kufanya sulhu ni waumini. Waumini lazima wafanye mikataba, wafanye sulhu, kwao ni wajibu. Innamal mu'minuna, hakika waumini, si lingine, sulhu ni ya waumini. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi mufanye sulhu kati ya ndugu yenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Aya ya pili katika Suratul Hujurat. Aya ya tatu ni katika Suratu Al-Anfal aya ya kwanza, yasalunaka anil anfal kulil anfalu lillahi war rasul wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atii'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin.
Ala rasuli Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha, mumuogope Allah, wa aslihu dhata bainikum, na mufanye sulhu kati yenu. Kumbe wanaofanya sulhu ndio wenye sifa ya uchamungu. Wale wanaopenda sulhu saa zote hao wana alama kwamba ni wacha Mungu na ni alama kwamba ndio waumini wa kweli. Unapofanya sulhu wewe na mwenzako, basi wewe ni muumini wa kweli na ni mcha Mungu, ndugu Muislamu.
Kwa hivyo aya ya tatu hii inatuhimiza tuwe ni wenye kufanya sulhu. Aya ya nne ni katika Suratu Nisa aya 129, wa in tuslihu wa tattaku fa inna Allaha kana ghafuran rahima.
Allah.
Aya ya tano ni katika Suratu Nisa 128, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hii kwamba itakapotokea mitingishiko na sui tafahum na kutoelewana kati ya mume na mke, basi hakuna makosa wakifanya sulhu kati yao. Sulhu zipo nyingi ndugu zangu. Moja katika sulhu ni sulhu ya mke na mume. Mwenyezi Mungu anatuelekeza sulhu ndani ya Qur'ani, asema fala junaha alaihima, hapana makosa hawa mke na mume an yusliha bainahuma sulha. Mwenyezi Mungu asema wafanye sulhu kati yao, kisha Mwenyezi Mungu akaisifu sulhu kusema nini? Wasulhu khair. Sulhu ndio jambo la kheri ndugu Muislamu. Wewe unapofanya sulhu ni kheri wajitakia. Ndio Bwana Mtume katoka kwenda kufanya sulhu, anajua ni kheri ile. Wasulhu khair. Aya kama hii Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye At-Tafsir Al-Qur'an Al-Azim, Tafsir Al-Qur'an Al-Azim, na Al-Imam Ibn Jarir Tabari kwenye Jami'ul Bayan wanatuambia kwamba sababu nuzuli ya aya hii, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au iradan, asema sababu nuzul an-nuzul, anapokea Ibn Abbas, somo yako,
Habib, sababu nuzul bilughati sawahiliya, sababu ya kuteremshwa aya.
sababu ya kuteremshwa hii aya hii, sababu ni wa in imra'atun khafat min ba'liha. Al-Imam Ibn Kathir ni mufassir wa Qur'ani mkubwa, tafsiri yake ni katika tafsiri kubwa kwa jina inaitwa Tafsir Al-Qur'ani Al-Azim. Katika Suratu Nisa aya ya 129 anasema nini Al-Imam Ibn Kathir akimnukuu Ibn Abbas? Asema sababu nuzuli ya kuteremshwa hii aya, kulitokea mkwaruzano kati ya mama yetu Sauda binti Zamaa wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kulitokea shida kidogo. Kawaida mke na mume, ndugu zangu, lazima kasi na mtungi lazima kidogo ipigane pigane kidogo, kutokea shida. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam onyesha nini hapo? Akafanya sulhu na mke wake. Kulikuwa shida gani? Kwani shida iliyotokea, al-Imamu Ibn Kathir anatuambia, Ibn Abbas yuanukuu akisema kwamba Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ashamuoa mama yetu Sauda binti Zama, Bwana Mtume alikuwa na wake 9, mmoja ni Sauda binti Zama. Huyu Bwana Mtume alikuwa naye mpaka akawa amekuwa mzee sana, kwa mtu mzima, amekuwa mzee, yani kidogo ngoma haina nafasi, yani kwa mzee sana hawezi tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatokea kidogo mkaruzano pale basi, lakini wakafanya sulhu. Sulhu gani wakafanya? Sulhu, mama yetu Sauda akamwambia, ya Muhammad, usiniwache kipenzi changu, nakupenda mimi, usiniwache ya Rasulullah.
Allah.
Hii siku yangu nitamgawia Aisha, mpatie Aisha, usiniwache,
Oh.
usiniwache. Hii siku yangu, kwa kuwa mimi nimekuwa mzee siwezi tena, ninamwachia dadangu Aisha achukue yeye. Sulhu inachoonyesha nini ndugu zangu Waislamu? Waislamu hawafai kuwa mbali bwana. Waislamu hawafai kupigana, hata mke na mume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mke na mume hawaachani kiovyo ovyo.
Ala rasuli Muhammad.
La yafruku mu'minun mu'mina. Mtume anasema Muislamu wa kiume hamuachi mke wake bwana. Kwa sababu gani? Inkariha minha khulqan radhiya minha akhar. Ikiwa tabia moja itakutosha, lakini tabia nyingine utaipenda. Huwezi kumtukia mke kwa mambo yote bwana. Utasema do, mke wangu hajui kupika, lakini do chuma kweli kweli. Salia Mtume Muhammad. Kwa hivyo lazima kupatikane sulhu hapo. Kwa njia moja ama nyingine, sulhu ni kitu muhimu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aya 5 katika suratu An-Nisa. Aya 6 Suratu An-Nisa 114. La khaira fi kathiri min najwahum Illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas
Allah. Allahumma salli sallam.
wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Suratu Nisa aya ya 6 inatuonyesha bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuwe ni wenye kufanya sulhu. La khaira fi kathiri min najwahum. Tume Mwenyezi Mungu asema maneno mengi ya watu wenye kuyasema hayana khairi. Khairi yapo katika vitu vitatu, illa man amara bisadaqatin, ila yule mwenye kuamrisha kutoa sadaka, au islahi baina nas, ama yule mwenye kwenda kufanya sulhu kati ya watu, ukazungumza maneno mpaka watu wakapatana, wewe ni bora, wewe ni mtu bora sana, na malipo yako Mwenyezi Mungu asema fasawfa nu'tihi ajran adhima, malipo ya mtu kama huyu ni makubwa mno, hayana badali, ni makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Aya ya 7 ni katika Suratu Nisa hiyo hiyo aya ya 35, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu bado anatuhimiza bana, sulhu ni kitu muhimu. Hiyo ni aya ya 7. Twende kwa aya ya 8 katika Suratul Bakara aya ya 182, faman khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim.
Ya salam. Allahu akbar. Takbir.
Aya 9 Suratul Bakara aya ya 224, wala taj'alu Allaha urdhatun liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas wallahu azizun hakim. Aya 10 Suratul Bakara 128, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, in aradu islaha.
Islam.
Bado aya zote hizi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuhimiza sulhu katika Uislamu. Aya ya 10. Aya ya 10 ni katika Suratu Al-A'raf aya 142. Nabii Allah Musa anatufundisha somo hapa. Waqala Musa li akhihi Harun ikhlufni fi qaumihi fi qaumi wa aslih. Nabii Musa anamwachia Nabii Harun watu wake. Yeye Harun, nakuachia kaumu zangu hawa, mimi naenda kuzungumza na Allah, nakuachia, lakini nakuachia sharti, nakupa sharti moja uchunge sana, wa aslih, wasuluhishe hawa. Sitaki nije niwakute wako mbange mbange wamepigana. Sulhu ni kitu muhimu. Wa aslih wala tattabi sabila almufsidin. Aya ya 12 Suratul Bakara 160, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim.
Ala rasuli Muhammad. Ala rasuli Muhammad.
Aya ya 13 Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran aya ya 88, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aya ya 14.
Ala rasuli Muhammad.
Aya ya 14, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuhimiza tuwe ni waja wa sulhu, ni watu wema wenye kufanya sulhu. Aya ya 14 ni katika Suratu Ash-Shura aya 40, faman afa wa aslaha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yule mwenye kusamehe na kufanya sulhu na akafuta, huyo Mwenyezi Mungu asema malipo yake ninayo mimi.
Allahu akbar. Takbir.
Malipo ya sulhu, wewe unapokwenda kufanya sulhu na mwenzako Muislamu, mkapatana mkamalizana, basi malipo yako ni Allah. Ndio anasema fa ajruhu ala man? Ala Allah. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa Malipo kama yale, ndugu Muislamu. Aya nimesema ni aya 25, nikomee na hizo, twende katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema nikishuka hapa wakati utamalizia kwenye aya.
Allahu akbar.
Kwa hivyo itabidi
Mimi nilikuwa nikitazama tu hizo aya, unatazamia ndio kitu kikubwa nikukitazama. Naona kuna kiremba tu. Mungu akubariki.
amin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumekata kidogo aya kwa sababu ya wakati, aya ni nyingi. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba umuhimu wa kufanya nini? Wa kufanya sulhu katika dini yetu, na ndio kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka kwenda kufanya sulhul Hudaibiyah, kutuonyesha sisi Waislamu kwamba kitendo cha sulhu ndio njia ya kufaulu.
Naam, naam.
Mara nyingine mambo hayapatikani kivita, mambo yapatikana kisulhu.
Naam.
Vita hazina kheri, lakini sulhu ndio Mwenyezi Mungu akasema wasulhu khair, sulhu ndio kheri. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya 14 mmetabaruku nazo. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea al-Imam Muslim. Fungua Sahihi Muslim, hadithi nambari 1009. Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira.
Allahu akbar.
Abi Huraira anatusimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema kullu sulami minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mwanadamu kinatakiwa kitolewe sadaka. Kisha Bwana Mtume akasema wa kulla yaumin tatlu'u fihi shamsu ya'dilu baina al-ithnaini sadaqa. Bwana Mtume anasema na kila siku ambayo jua linachomoza siku kama ile, ya'dilu baina al-ithnain. Ma maana ya'dilu baina al-ithnain? Tunakwenda kwa al-Imam an-Nawawi, tumuulize al-Imam an-Nawawi ambaye ndio sharih wa hii hadithi. Sahihi Muslim imeshereheshwa na al-Imam an-Nawawi. Katika hadithi hii al-Imam an-Nawawi, fungua sharhi Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi mujalladi wa 7 ukurasa wa 99, Maktabatu Safa.
Ala rasuli Muhammad.
Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad kusema ya'dilu baina al-ithnain, maana yake nini? Al-Imam an-Nawawi anakwambia ai yuslihu bainahuma bil adli, ni yule mwenye kutoka siku kwenda kuwasilihisha wenzake walioteta. Huyo ndiye ni kama mtu aliyetoa nini? Aliyetoa sadaka.
Habibi, kuteta ni watu waliotengana.
Kuteta ni watu waliotengana.
Tuendelee.
Watu walioteta ni watu waliotengana, hawasemesani, hawatembeleani, hawakai pamoja, kila mmoja akimuona yule yuampiga chenga yule. Kwa hivyo ndio kuteta lugha ya kwetu, lakini tumeelewana ni kutengana. Hii hadithi kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yoyote mwenye kutoka kwenda kuwasilihisha wenzake waliotengana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kama ametoa sadaka. Bal sio sadaka tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi katika kitabu Shu'abul Iman cha al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi yuwapokea hadithi kwenye kitabu chake Shu'abul Iman mujalladi wa 7 490, babul islahi baina nas, hadithi kwa nambari 11092. Hadithi anayepokea ni Abdullah bin Amr bin al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu sadaqa islahu baina nas.
Ala rasuli Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora Muislamu anaitoa zaidi ni kule kutoka kwenda kuwasilihisha kati ya watu wa Islamu, kwenda kuwapatanisha Waislamu ni sadaka bora, sio sadaka peke yake, sadaka bora zaidi.
Allahu akbar.
Hadithi hii vile vile ameitaja al-Imam al-Hafiz al-Mundhiri kwenye kitabu chake At-Targhib wa Tarhib mujalladi wa 3 ukurasa 389, babul islahi baina nasi kwa nambari 4316.
La ilaha illa Allah.
Vile vile hadithi hii ameitaja al-Imam Tajuddin As-Subki Al-Imamu Tajuddin As-Subki, imamu mkubwa, kwenye kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya Al-Kubra mujalladi wa 3 ukurasa 316, kuonyesha kwamba jambo hili kwenda kusilihisha Waislamu wenzako ni afdalu sadaqa inda Allah, ndio sadaka bora mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakoma hapo, asema na ndio sadaka anayoipenda Mungu na Mtume Muhammad, ndio sadaka anayoipenda Mungu na Mtume Muhammad. Soma kitabu cha Al-Mu'jamul Kabir cha Al-Imam Tabrani. Al-Imam Tabrani ni al-imamu mkubwa wa hadithi. Kitabu chake Al-Mu'jamul Kabir mujalladi wa 4 ukurasa 183 hadithi nambari 3922.
Mashaallah. Mashaallah.
Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari. Abi Ayyub al-Ansari asema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad aliniambia mimi Abi Ayyub al-Ansari, amwambia nini? Ala adulluka ala sadaqa yuhibbuha Allah wa rasuluhu.
Allahumma salli.
Ewe Abi Ayyub, wewe sikuonyeshi sadaka, sadaka ile ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaipenda hiyo sadaka.
Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini? Tuslihu baina nnasi idha tafasadu wa tabaghadhu, toka nenda ukawasilihisha walioteta waliotengana, usiwawache.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unapokwenda kufanya hivyo umetoa sadaka bora anayoipenda Mungu na mtume. Ndugu Muislamu, hadithi hii vile vile ameipokea al-Imam Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake Asna al-Matalib fi Sillati al-Aqarib kwa nambari 282 hadithi nambari 348. Vile vile ameitaja hadithi hii al-Imam al-Muntaqa al-Hindi mwenye kitabu Kanzul Ummal hadithi nambari 5486. Vile vile ameitaja Albani, Sheikh al-Albani, ili tuwafurahishe na ndugu zetu, kwa nambari 2644 kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora anayoipenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni watu kutoka kwenda kuwapatanisha waliogombana.
Allahu akbar. Takbir ala rasuli Muhammad.
Unapotoka kwenda kuwapatanisha na kuwaweka sawa waliogombana, wewe umeitoa sadaka, tena sio sadaka bora ya sadaka, tena sio bora zaidi inayopendwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ni ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik, hadithi hii anaipokea ni al-Imam al-Bazzar.
La ilaha illa Allah.
Fungua kitabu cha al-Imam al-Bazzar kinaitwa Kashful Astar, mujalladi wa pili, hadithi nambari 260.
Masha.
Hadithi nambari 260 ya al-Imam al-Bazzar. Vile vile anapokea al-Hafidh al-Mundhiri kwenye kitabu chake At-Targhib wa Tarhib mujalladi wa 3 ukurasa wa 380, ukurasa 389, hadithi nambari 4317.
Ngoja kidogo Sheikh. Nataka nikwambie bismillah mashaallah. Endelea.
Tabarakallah.
Endelea.
Maulama kama hawa, ndugu zangu Waislamu, wanatusumulia mahadithi kama haya kutuonyesha umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Hadithi gani? Hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume siku moja alisema kumwambia Abi Ayyub al-Ansari. Abi Ayyub alipata golden chance nyingi sana. Kwa sababu unajua kwa nini? Huyu kampokea Mtume Muhammad alipohama Madina.
Allahu akbar.
Huyu kampatia Mtume nyumba yake, ndio Mtume aliyoshukia huyu. Kwa hiyo golden chance nyingi kazipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema Bwana Mtume akamwambia Abi Ayyub, akamwambia ala adulluka ala tijara?
Naam.
Abi Ayyub, sikuonyeshi biashara kubwa yenye faida nono? Biashara kubwa ukiifanya utatajirika wewe duniani na akhera, utakuwa tajiri milionia wewe.
Abi Ayyub anamwambia ya Rasulullah, bala nipe. Amwambia sil baina nnasi idha tafasadu wa qarrib bainahum idha tabaadu.
Allahumma salli wa sallim.
Ewe Abi Ayyub, toka nenda ukawasilihishe waliotengana waweke pamoja, na walio kuwa mbali walete karibu. Hiyo ni biashara kubwa unaifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biashara kubwa ndugu Muislamu unaifanya wewe unapokwenda kuwasilihisha wenzako Waislamu waliopigana, waliotengana. Leo ni Waislamu wangapi wamepigana, walitengana, na tunakaa tu. Kumbe tuna biashara kubwa kushinda biashara zetu hizi. Biashara kubwa ni kutoka wewe Muislamu, unajua nyumba fulani ina matatizo, ukatoka ukenda kufanya sulhu, ndugu Muislamu. Hadithi nyingine tunakwenda kwa al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi ya Imamu al-Bukhari kaipokea kwa nambari 2692, babu as-sulhu, kitabu sulhu. Vile vile imepokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2605. Hadithi gani? Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda, anasema Bwana Mtume Muhammad, hadithi ya Ummu Kulthum binti Ukba, hadithi ya Ummu Kulthum binti Ukba anasema sami'tu Rasulallah, nilimsikia mwenyewe Bwana Mtume akisema nini? Laisa al-kadhab alladhi yuslihu baina an-nas fayammi khairan au yaqula khairan. Si mrongo wa kutukanika, si mrongo ule. Nani ya Rasulullah? Yule ambaye atatoka kwenda kuzungumza maneno atumie urongo kwa ajili watu wafanyeje? Wapatane. Huyo si mrongo, Mtume anasema fayammi khairan, mtu kama huyo atapata khairi nyingi sana, ndugu Muislamu. Hadithi kama hii Al-Imam An-Nawawi katika Sharh Sahihi Muslim mujallad wa 4 ama mujallad wa 16 ukurasa wa 157, babu tahrimi al-kadhibi wa bayani ma yubahu minhu.
Allahumma salli.
Ukifungua Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi mujalladi wa 16 ukurasa wa 157, babu tahrimi al-kadhib wa bayani ma yubahu minhu. Al-Imam an-Nawawi anasema kuisherehesha hadithi, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, neno la Bwana Mtume Muhammad aliposema laisa al-kadhab, si mrongo. Asema laisa al-kadhabu al-madhmuma, huyu si mrongo wa kutukanika bwana, bal huwa muhsin, huyu ni mtu mzuri sana. Ni mtu gani ndugu zangu Waislamu? Ni mtu mzuri wa kheri anayetoka kwenda kuwasilisha ndugu zake Waislamu. Hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Darda anayesimulia al-Imam Abu Daud kwenye kitabu chake Sunanu Abi Daud. Tukifungua Sunanu Abi Daud ndugu zangu, mujalladi wa 4 ukurasa wa 280, hadithi nambari 4919.
Allahu akbar.
Hadithi 4919 kaipokea al-Imam Abi Daud, hadithi ya Abi Ad-Darda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuambia maswahaba, ala ukhbirukum bi afdali min darajati salati was-siyami was-sadaqa. E masahaba zangu nyie, siwaonyesheni jambo kubwa lenye faida kubwa kushinda hata mtu kuamka kuswali masunna na kufunga sunna. Masahaba akasema bala ya Rasulullah, tueleze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia islahu dhatil bain, islahu dhatil bain, ni kwenda kuwapatanisha waliogombana. Hiyo ni faida kubwa, ni ibada kubwa kushinda swala na saumu. Jambo kubwa ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa.
Ala Rasuli Muhammad.
Al-Imam Al-Hafidh Shams Al-Haq Al-Azim Abadi, huyu ni imamu mkubwa aliyoisherehesha Sunanu Abi Daud. Kitabu chake kinaitwa Aunul Ma'bud Sharh Sunani Abi Daud, mujalladi wa 13 ukurasa wa 80. Swali Mtume Muhammad.
Al-Imam Shams Al-Haq Al-Azim Abadi kwenye kuisherehesha hadithi hii ya Abi Daud asema hadha alhadithu hathun wa targhibun fi islahi baina an-nas. Hii hadithi inatuhimiza ndugu zangu Waislamu tuwapatanishe waliogombana, lianna alislaha baina an-nas huwa al-i'tisam. Kuleta sulhu ndio kuleta watu pamoja ndugu zangu Waislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuleta sulhu ndio kuleta watu pamoja. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an tafarraqu. Al-Imam anasema waman fa'ala dhalika nala fawqa ma yanaluhu as-saimul qa'im. Atakayekwenda kutoka kwenye kufanya jambo hilo, kwenda kuwasilihisha walioteta, waliopigana, waliogombana, basi atapata faida kubwa kuliko yule mwenye kusimama usiku kuswali na nini. Huyo anapata daraja kubwa, ndugu Muislamu, kuonyesha umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hili jambo la sulhu hajatosheka kusema, bal karudi kafanya mwenyewe. Hajatosheka kusema, karudi kafanya mwenyewe. Soma Sahihi al-Bukhari, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Sahihi al-Bukhari ni hadithi nambari 684. Sahihi al-Muslim ni hadithi 421. Sahihi Sunan Abi Daud 490. Hadithi gani? Hadithi ya Sahal bin Saadi as-Sa'idi. Bwana Sahal anatuelezea kwamba Bwana Mtume siku moja alitoka, kuliingia shida, mpasuko kati ya kabila ya Banu Auf. Habari ilipomfikia Mtume, Mtume hakutuma mtu bwana, katoka mwenyewe. Katoka mwenyewe liyusliha bainahum, ili kwenda kuwafanyaje ndugu zangu? Kwenda kuwasilihisha. Alipokwenda kule kuwasilihisha, sulhu ilikuwa ni mzito mpaka wakati wa swala ukafika. Wakati wa swala umefika, Bwana Mtume hajarudi. Anakuja Sayyidina Bilal, anamfuata Sayyidina Abu Bakar, anamwambia ya Aba Bakar, wakati wa sala umefika, namuona Bwana Mtume ametingwa huko. Atusalli binnasi faaqim, utaswalisha watu mimi ni kimu? Sayyidina Abu Bakar akamwambia naam, twende kazi, kim. Sayyidina Abu Bakar akasalisha watu. Alipokuwa ndani ya swala, fajaa Rasulullah, Bwana Mtume Muhammad anakuja, watu wanafanyaje?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa nasali
Wanasali. Bwana Mtume alipokuwa amekuja, watu wanaswali. Fatakhallasa Rasul, Mtume akapenya kwenye safu papa mpaka akafika mbele kule. Watu walipomuona Mtume Muhammad amefika, fatasaffaka an-nas, watu wakapiga vikofi ili kumpa ishara Abu Bakar kwamba nani amekuja?
Bwana Mtume Muhammad
Mtume ameingia. Sayyidina Abu Bakar ashakuja mwenyewe. Sayyidina Abu Bakar falam yaltafit, akuzunguka. Fa akthara an-nas at-tasfika, watu wakazidi. Faltafata Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar akafanyaje? Akazunguka. Akizunguka hivi anamuona Bwana Mtume Muhammad, anamuona kumbe ni nani amekuja?
Rasulullah.
Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad akamwambia ani imkuth makanak, ya endelea. Akamshiria afanyeje? Ni kitendo gani Sayyidina Abu Bakar alifanya baada ya kupewa amri na Mtume aendelee? Faraja al-kahkari, karudi kinyume nyume, karudi kinyume nyume ndugu zangu Sayyidina Abu Bakar mpaka akaingia katika laini. Fatakaddama Rasulullah fi sala, Bwana Mtume Muhammad akaingia kwenye safu kusalisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Falamma nsarafa, alipomaliza kusalisha, Bwana Mtume Muhammad anamwambia ma manaka ya Abi Bakar antathbuta idha amartuka, kitu gani baba, mbona kumaliza swala wewe nilipokuambia uendelee? Tizama jawabu la Bwana Mtume anasemaje? Ma kana li ibni Abi Quhafa an yusalli baina yaday Rasulullah, haiwezekani Abu Bakar amswalishe Mtume Muhammad, haiwezekani. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi inatufundisha nini hapa? Kuna somo kubwa hapa, kuna ilmu kubwa hii kwenye hii hadithi. Hadithi yenyewe ina somo kubwa. Tutapata wapi somo kama hili? Hebu twendeni kwa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani.
Allahu akbar, Allah.
Twendeni kwa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari Sharh Sahihi al-Bukhari mujalladi wa pili ukurasa 170, babun Man dakhala liya umma an-nas fajaa al-imamu al-awwal.
Msalini Mtume Muhammad. Liberal hiyo.
Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani anatuambia hii hadithi ina mafunzo hapa tujue. Asema funzo la kwanza, hii hadithi inatuonyesha umuhimu wa sulhu katika Uislamu, la kwanza.
Naam, naam.
Funzo la pili asema Sayyidina fasalaka Abu Bakar tariqa al-adabi wat-tawadhu'i. Abu Bakar hapa atufundisha adabu na heshima.
Naam.
Asema siwezi kutoka mimi niwe imamu wako Rasulullah. Adabu haikumpa. Leo watu walikuwa na adabu ndani ya swala, leo nje ya swala adabu hakuna. Nje ya swala adabu hakuna. Hatuna adabu na mashehe zetu, hatuna adabu na walimu zetu. Maswahaba wanampa mtume adabu ndani ya nini?
Ya sala ala rasuli sayyidina Muhammad.
Maswahaba wanampa mtume adabu ndani ya swala, ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kwamba umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi kwamba anatoka mwenyewe kwenda kuwasuluhisha watu wenzake, hakukaa na swala ikaendelea, akaona wacha nimalizane na hili kwanza. Ndugu Muislamu, hebu soma somo hapo, soma somo kubwa hilo. Bwana Mtume akakhiari swala iendelee, lakini lazima kwanza mpaka watu wapatane, warudi pamoja. Kwa nini watengane hawa? Kuonyesha umuhimu katika Uislamu. Ndugu Muislamu unayenisikiliza, najua una watu ambao kwamba wametengana, unawajua wewe. Usilale leo, usilale, hii kheri ipatilize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifanya mwenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akatoka kwenda kufanya sulhul Hudaybiyah. Nikae kidogo hapo dakika 5. Sulhul Hudaybiyah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya sulhul Hudaybiyah. Hii sulhul Hudaybiyah ilipatikana lini? Wakati gani? Mwaka gani? Je, ni kitendo kilipatikana? Tunarudi kwa al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi wa 4 ukurasa 184. Sulhul Hudaybiyah. Kala Ibn Kathir anasema Ghazwatul Hudaybiyah kanat fi Dhilqa'da sanata 6 min al-Hijra. Hii Sulhul Hudaybiyah ilipatikana mwaka wa 6. Huyu ni Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya mujalladi wa 4 184. Mwingine ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad mujalladi wa kwanza 745, anaeleza Suluhu Hudaybiyah, asema Suluhu Hudaybiyah kanat fi Dhilqa'da sanata 6 min al-Hijra wa huwa sahih. Huyu ni al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mwingine ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari juzu ya 7 ukurasa wa 440, babu Sulhul Hudaybiyah. Imam Ibn Hajar al-Asqalani asema tawajjaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-Madina ila Makkah yawm al-ithnain Dhulqa'da sanata 6 min al-Hijra. Sulhul Hudaybiyah, bwana Mtume alitoka Maka kwenda Madina, alitoka Madina kwenda Maka siku ile ya Jumatatu mwezi wa mfungo pili mwaka wa 6. Kwa hiyo Sulhul Hudaybiyah ndugu zangu ipo kwenye tarehe mwezi wa mfungo pili mwaka wa 6, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Haya ni maneno anayesema ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 7 440. Mwingine ni al-Imam Muhammad Ridha kwenye kitabu chake Muhammadur Rasulullah. Huyu Muhammadur Ridha ni mwanachuoni mkubwa wa sera, katunga kitabu kwa jina yakiita Muhammadur Rasulullah, ukurasa 252, Sulhul Hudaybiyah. Sababu ya Sulhul Hudaybiyah ni nini? Kulitokea nini hapa? Sababuha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raa fi manamihi annahu dakhala albayta huwa wa ashabahu muhalliqina ru'usahum wa muqassirin. Sababu bwana mtume kaota, bwana mtume aliota yuaingia Makka kwenda kufanya umra. Alipokuwa ameota, na ndoto za bwana mtume ni wahi, ni alama ya wahi, ni sheria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoota ikamfurahisha ndoto kama ile, akawaeleza masahaba zake. Wakatoka masahaba waliotoka kwenda kwenye sulhu al-Hudaybiyah ni 1400. Wakaenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafuatana na hawa na katakata kwa sababu ya wakati. Walipofika katika Dhul-Hulaifa wakatia nia zao pale za kwenda kufanya umra, wakatembea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtuma sahaba jamaa mmoja aitwa Busri bin Yusuf kwamba nenda kule ukatizame, ingia ingia uangalie jamaa kule maadui wampanga panga vipi. Msafara ukaendelea mpaka wakafika sehemu inaitwa Asfan. Yule bwana akarudi akamwambia, ya Rasulullah, jamaa wanajipanga kule kwamba mambo ni mabaya, huingii. Siingie, sawa. Msafara ukaendelea, walipofika kwenye sehemu inaitwa Hudaibia. Hudaibia ni sehemu kati ya Maka na Madina ni kilomita 2.5, ni karibu sana, sehemu karibu sana kama ilivyotuambia maulama, kilomita 2 ama 3. Ngamia bwana Mtume Muhammad kapiga magoti pale, kakaa kalala.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Masahaba akasema, mangamia amfanya kiburi bwana. Mtume akamwambia hapana, hajafanya kiburi. Habasaha habisul fil. Habasaha Huyu aliyemziwia huyu ni yule aliyemziwia ndovu asende kuvunja Alkaaba. Naye ni nani?
Allah.
Yule aliyemziwia ndovu asende kuivunja Alkaaba ndiye kamziwia huyu farasi wangu leo, ngamia wangu bwana. Hajafanya kiburi huyu, hawezi kufanya kiburi huyu. Huyu ni ngamia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale akamtuma Saidina Uthman bin Affan, akamwambia nenda ukamwambie bwana, sisi hatukuja kwa vita, tumekuja kwa ajili ya sulhu, tumekuja kuingia kufanya umra kwa amani, hatuna zita na wao, hatutaki vita sisi, hatukuja kivita. Nenda kawaambie na uwalinganie katika Uislamu, walinganie katika Uislamu. Saidina Uthman akaenda kule, alipoenda akachelewa kurudi, habari ikamfikia Mtume kwamba Saidina Uthman amfanyaje? Ameuliwa. Mtume akatingishika sana. Bwana Mtume akaitisha bai'atu Ridwan, laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Ndio sababu ya kuteremka hizi aya ndugu zangu, laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mwenyezi Mungu akawaridhia waumini wote wale waliokuwa na mtume katika bai'atu Ridwan. Bai'atu Ridwan ilipatikana katika sulhu al-Hudaybiyah. Mtume akaitisha bai'a, wakambai wote wale jamaa Makureshi kule, wakamtuma jamaa kuja kufanya sulhu. Sasa jamaa kwa jina yuaitwa Suhail. Bwana Mtume alipomuona Suhail akasema, kad sahalakum amrakum, ama kad sahala Allahu amrakum, mambo yenu sasa yashakuwa mepesi. Suhail akaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo mengi na yakata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa sulhu inafanywa, maswahaba wanasikitika kina Saidina Umar. Mkataba uliofanywa ni mkataba gani ndugu zangu? Mkataba unaandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Aliyeandika ni nani? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume anamwambia Ali, aya kuja, imla, andika. Andika Bismillahir Rahmanir Rahim. Ile kuandika bismillah, Suhail amwambia ya Rasulullah, sisi hatujui Bismillahir Rahmanir Rahim bwana. Hatuifahamu kitu gani bwana? Futa hii kitu bwana. Subra bwana Mtume Muhammad.
Subra.
Ndio nakwambia hii mada ni mzito, ni nyingi sana. Bwana Mtume amwambia Ali, futa. Bismillahir, jina la Mungu linafuta, mwambie andika Allahumma bismika bas. Hakuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya, jambo lingine likaandika hadha ma salaha Muhammadu Rasulullah wa Suhail.
Huu ni mkataba wanaopatana kati ya Mtume Muhammad na Suhail. Muhammadu Rasulu.
Allah.
Suhail amwambia hakuna Rasulullah bwana, wewe hatukutambui wewe ni Mtume Muhammad. Futa Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah.
Ala Rasuli Muhammad.
Andika Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Ingekuwa tukutambua wewe, hatungekukataza kuingia Maka leo. Hatukutambui sisi wewe. Subra bwana Mtume Muhammad. Maswahaba wanakatika. Saidina Umar ya Rasulullah, vipi? Mtume poleni poleni, futa Umar. Ali futa. Ali amwambia siwezi mimi nifute ya Rasulullah. Siwezi ya Rasulullah. Mtume anakuja mwenyewe anafuta mwenyewe.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndugu zangu, bwana Mtume Muhammad Ali anamwambia siwezi, kama vile Abubakar alipoambiwa afanyeje, akafanyaje?
Allahumma salli
Na Ali naye anaambiwa futa, anasema ya Rasulullah siwezi. Muhammad Rasulullah amwambia Mwenyezi Mungu ajua mimi Rasulullah, wacha futa. Mtume Muhammad kuna kitu atufundisha hapa, akafuta yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mkataba ukaandikwa. Sharti ya kwanza, wewe mtume huu mwaka rudi kwenu, usiingie Maka. Tumekuja tumejipanga na maswahaba 1400 jamaa, alafu Umar akamwambia, akawa mkali Umar, ya Rasulullah, au lasna ala alhaqi ya Rasulullah, hivi sisi ni vipi? Umar mkali kweli kweli, katoa maneno mazito sana hiyo siku Saidina Umar, mazito. Sio kwamba hiyo akasirika mtume, anakasirika yale madhila na dharau anazofanywa nani? Fanywa Mtume Muhammad.
ala Rasuli Muhammad.
Ya Rasulullah, kwa nini na sisi tuko wengi na tuko katika haki ya Rasulullah, tukifa tuna pepo. Amwambia usifuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharti ya kwanza ikaandikwa. Sharti ya pili kwamba na mwakani mkija mtaingia siku tatu tu Maka. Sawa bwana, sawa, andika. Lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkataba kama ule, kwa kuwa bwana Mtume Muhammad wakaandika kwamba atakayekuja mtu kwenu mumregeshe kwetu, mtu yoyote anayekuja kwenu msimuache, mfanyeje? Lakini wenu akija kwetu hatumleti, ni wetu. Sharti ya tatu hiyo. Jamani, ni mazito si mazito haya?
Mazito.
Jamani, bwana Mtume ana subra, ana subra.
Na subra kubwa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sawa. Pale pale akatokea Abu Jandal kutoka kwao, wataka kuingia, ambwa huyu haingii. Jamani, mkataba haujamalizika, ambwa mregeshe. Bwana Mtume asema mimi ni mtu wa ahadi, mregesheni. Mimi ni mtu wa ahadi, mregesheni. Ndugu zangu Waislamu, Suluhul Hudaybiyah, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa bahati nzuri wao wenyewe wasiokuwa Waislamu wakavunja mkataba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakarudi mwaka uliofuata na akafanya umra yake, umratul qadha vizuri. Hii ni kuonyesha ndugu zangu Waislamu kwamba sulhu katika umma ni kitu muhimu, na sulhu ndiyo kila kitu. Saidina Umar alipokuwa amekasirika, bwana Mtume Muhammad, sasa jeshi linarudi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia jamani, inukeni mkanyoe basi. Amwambia, wanamwangalia Mtume tu maswahaba, turudini, tumeandika mkataba mpaka mwakani, tukanyoeni. Bwana Mtume, maswahaba wanamtizama tu. Akaingia kwa Ummu Salama. Safari hii ya Hudaibia, mke aliyechukuliwa ni Ummu Salama. Bwana Mtume akaenda kwa Ummu Salama. Ummu Salama anamwambia mume wangu, na hii ndio faida ya kuchagua mke mwema eh? Faida ndio hii mada nikasema ina vitu vingi ndani.
Mashaallah.
Amwambia Ummu Salama, anamwambia mume wangu Mtume Muhammad, wamekataa kunyoa, wamekataa, nifanyeje? Amwambia anza wewe kunyoa. Wewe nenda ukachukue maji weka unyoe. Bwana Mtume akaanza kutia maji kunyoa. Maswahaba alipomuona, Rasul ananyoa, na wakafanyaje?
Wakanya.
Wakanyoa. Walipokuwa wanarudi sasa kurudi Madina, pale pale ikateremka aya, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan.
Laka fatha.
Saidina Muhammad akasema nitieni Umar. Amwambia Umar, fathi imekuja, fathi imekuja. Al-Imam Ibn Jarir Tabari na al-Imam Ibn Kathir na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujalladi wa 7 ukurasa 441 asema wal muradu bil fathi ay sulhul Hudaybiyah, inna fatahna laka fatahan mubina.
Laka fatha mubin.
Mwenyezi Mungu atupe baraka inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri katika sulhu kama hii, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie neema. Ndugu zangu Waislamu, hatari moja nimalizie kwa wale ambao wanakataa sulhu. Lazima nizungumze hatari moja tu. Tumepata faida nyingi hapa, sio? Nizungumze na hatari moja tu, watu ambao hawataki kufanya sulhu. Hebu turudi katika Sahihi al-Bukhari, turudi katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2566, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tuftahu abwabu samaa yauma alkhamis wa yauma alithnain. Hii mbingu za Allah kila siku ya Alhamisi na Ijumaa na Jumatatu Allah huzifungua wazi. Matendo ya waja wote Mwenyezi Mungu huyabeba, huletewa kwake. Illa rajulan, Mtume anasema isipokuwa mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu aambiwa nini? Illa rajulan kana bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu mwenye vita yeye na ndugu yake, mwenye chuki, mwenye utesi, mwenye ugomvi. Anaambiwaje? Mwenyezi Mungu anasema nini? Andhiru hadhain, hawa waacheni hao, hawa wawili hawa waacheni hao. Andhiru hadhain, andhiru hadhain, kalaha thalatha marat. Bwana Mtume asema, Bwana Mtume kasema mara tatu, hawa waacheni hawa. Twende kwa al-Imam an-Nawawi. Ma maana andhiru hadhain? Al-Imam an-Nawawi kwenye sharhi Sahihi Muslim mujalladi wa 16 ukurasa 115 anasema andhiru hadhain ay hatta yarji'a ila sulhi wal mawadda, waacheni hao wawili mpaka warudiane, wapatane na wapendane. Wakishafanya sulhu ndio nitawabeba, bila hivyo waacheni wakae. Ndugu Muislamu, ni nyumba ngapi leo zimekaa sulhu hamna?
Hakuna
Sheikh Abbas, kweli urongo bwana?
kabisa kabisa, mitaani, kwenye familia kote.
Mambo yanaharibika ndugu zangu, tunakaa sisi na huoni kwamba amali zako zinawekwa, na Mtume asema zinawekwa hizo mpaka utakaporudiana na mwenzako. Hii ndio hatari ndugu zangu kwa wale ambao kwamba hawafanyi sulhu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhimizane katika jambo kama hili na tupate baraka ya sulhul Hudaybiyah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasubiri, na inshallah tutadondoa mengi siku nyingine inshallah taala. Wakati haututoshi na mambo ni mengi na mada ni pana. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atubarikie.
Huku kwenye YouTube ameleta, anasema shekhe huyu aendelee, lakini kwa vile wakati wanatutazama huko, anasema huyu mwambie aendelee, tunasikia raha, anasema tunasisimkwa huko. Ni mada nzito kwa sababu haijai kuzungumzwa.
Mashaallah.
Namshukuru pia mzee wetu mzee Shekhe Chaurembo, mzee Idi Chaurembo kuipeka mada hizi.
Ni mada nzuri.
Hizi mada zinakuwa hazizungumzwi sana. Basi inshallah habibi umemaliza?
Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atupe baraka ya sulhul Hudaybiyah, na atupe baraka ya Bwana Mtume Muhammad, na atupe baraka ya maswahaba, na inshallah tutakuja kuizungumzia baraka katika sulhul Hudaybiyah. Kuna baraka kubwa ilipatikana ndani yake pale.
Sema kidogo hiyo baraka hata mbili basi. Sallu ala habibi Muhammad. Hiyo baraka ya sulhu ya Hudaybiyah hata mbili sema.
Katika baraka iliyopatikana katika sulhul Hudaybiyah, hebu turudi katika Sahihi al-Bukhari,
Oho.
hadithi nambari 4152.
Allahu akbar.
Kwa wale ambao hawana Sahihi al-Bukhari warudi kwenye kitabu kinaitwa Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 7 441, babu sulhul Hudaybiyah. Kuna baraka ilipatikana pale na miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni baraka gani? Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahaba mtukufu, anasema atisha nnasu yauma al-Hudaybiyah, siku ile watu walikuwa na kiu kweli, kulikuwa na kiu kubwa, hakuna maji, maji ni katika jagi kidogo, maji yenyewe ni kidogo sana, na watu ni 1400, watakunywa saa ngapi maji kama hayo, Sheikh Abbas?
Allahu akbar.
Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maji kama yale katukua katawadhia kidogo. Masahaba wanakuja kwa Mtume, ya Rasulullah, wansimama. Mtume anamwambia, mwatakaje? Maji hakuna ya Rasulullah. Tutakaje? Kiu imebana kweli kweli. Haya maji yenyewe kunywa hatutoshi, na kutawadhia tutatawadhi vipi ya Rasulullah? Bwana Mtume asema, hebu nileteni hayo maji. Kaletewa Bwana Mtume Muhammad kwenye kijagi kidogo. Bwana Mtume Muhammad, Jabir anasema Bwana fawadha yadahu fi, Bwana Mtume akaweka mkono wake ndani. Faja'ala alma'u yafuru baina asabi'ihi kaamthali aluyun.
Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi. Jabir anasema tuliona miujiza na maajabu na baraka ya Bwana Mtume Muhammad, maji yakawa yanamiminika kwenye vidole vya Bwana Mtume kama mito, utafikiri ni mvua, ni mfereji. Haya yote yalipatikana katika sulhu hii.
Ya Hudaybiyah.
Mada ni kubwa, kuna vitu vingi ndani mle. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia msijali masahaba zangu, kiu leteni. Bwana Mtume mkono wake mfereji anatoa maji, jamani, subhanallah. Baraka ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hiyo mambo kama haya yote yalipatikana katika sulhul Hudaibia. Bwana Mtume anatuonyesha baraka zake kwa masahaba zake, masahaba wakatawadha, masahaba wakanywa na maji yakabakia kwa baraka ya nani?
Bwana Mtume Muhammad.
Hakuna baraka kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tupo ndani ya baraka ya Bwana Mtume Muhammad, tutamueleza Bwana Mtume Muhammad ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe baraka nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atubarikie sote, akibarikie kipindi chetu cha Busati hiki, awape nguvu wenye kukisimamia.
Amina. Naam, naam.
Na nyinyi Sheikh Abbas, Mungu awahifadhi inshallah, tuzidi kutoa matunda na kizidi kutoa kheri, kinaelimisha umma na umma kipindi kama hiki.
Amina rabbi.
Kwa nini kisitoe?
Mashaallah.
Kwa sababu kinamtangaza Mtume na Mtume ana baraka. Na inshallah maimamu wetu kina Sheikh Mundhiri, Mwenyezi Mungu awape afya, awaipe afya, na sote inshallah Mwenyezi Mungu mliokuja hapa mkawacha shughuli zenu, hamujapoteza, mtabebwa na baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo inshallah taala nina imani kwa mada hii ya Sulhul Hudaibia na baraka za Bwana Mtume Muhammad, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu atamfungulia, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Wake zetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, watoto wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, makazi Mwenyezi Mungu alete kheri. Mama yetu Rais Mama Samia Mungu amhifadhi, ampe kheri.
Amina. Amin.
Mufti wetu wa Sheikh Abubakar Zubeiri Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe kheri. Serikali yetu Mwenyezi Mungu ampe kheri, na mashehe zetu Sheikh Abbas na jopo lake Mwenyezi Mungu ampe kheri, na waumini wote wa Mtoro Mungu awape kheri, awape baraka, awape neema, atukutanishe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maswali, swali la kwanza Sheikh. Swali la kwanza, katika tatizo kubwa linalowasumbua watu, kwanza ni kushukuru na nikwambie bismillah mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na hasad, azidi kukijalia kifua chako na kichwa chako kimeze vitu.
Tabaraka. Amin inshallah. Amin.
Katika jambo linalotesa watu wa habibi, fulani anataka sulhu, fulani hataki sulhu, na hili ni mbabe. Ataarif maana mbabe?
Naam, naam. Kiburi.
Mtu anajisikia yani hataki, yani hana time kwa namna yoyote, lakini mwenzake anataka kwamba nimeshafuata watu nisuhulisheni.
Nikujisikia. Ndio.
Hili ni tatizo kubwa sana katika familia na katika mtaa na katika jamii.
Naam.
Tuwasaidie watu. Kwanza msaidie huyu mwenye kiburi ambaye anajivuna, ndugu yake anataka sulhu, yeye hataki. Nini hukumu yake kisheria? Na huyu ambaye amezidi kubembeleza kupita kiasi, to the maximum, imepitiliza yani, mpaka sasa watoto wake wanamwambia, hii baba anakudhalilisha sana ndugu yako huyu. Haya ndio maisha yetu, kweli si kweli? Kila siku unajibembeleza kwake, unajibembeleza kwake, unajipendekeza kwake, hataki, hakusikilizi, baba we uachi, kila saa kumsalimia. Huyu nini afanye na huyu nini afanye? Huyu mwenye kiburi, mwenye kujivuna, huyu ambaye hataki kabisa, mwenzake anamfuata hataki. Sheikh Abdallah, unajua ndio matatizo makubwa haya. Na huyu sasa, haya tuisaidie hii jamii alhabib kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad. Huyu nini afanye na huyu nini afanye? Fala tafadhal mashkur habib.
Naam. Swala zuri liloulizwa hili na Sheikh Abbas. Kweli haya ni matatizo tunayo. Na watu ni tofauti duniani. Kuna watu roho zao mashallah ni laini sana, na wakifanya makosa hurudi wao. Pengine utamwona mtu amfanya amekosewa, lakini akarudi yeye.
Naam.
Wako watu kama wao. Mimi nasikia dhiki ndugu jamaa, sema na mimi. Yeye ndiye mwenye makosa yule ambaye kwamba amemkata, Lakini yeye aona dhiki yeye, kwa nini fulani asemi na mimi na amemkosea ni yeye.
Wapo hao.
Wako watu kama hao.
Naam, wapo.
Sheikh Abbas, mimi bwana fulani hasemi na amenikosea, lakini nasikia dhiki, niko tayari mimi kurudi. Makosa ni yake. Huyu ni mtu mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtu kakosewa, alafu yeye mwenyewe anamfuata,
Huyu ambaye kakosewa, alafu yeye mwenyewe pia anamfuata yule aliyomkosea. Allahumma salli wa sallim alayhi.
bado anataka sulhu yeye, bwana tumalizane, haina haja kukaa kuteta. Kwa sababu gani? Huyu anampendelea kheri mwenzake. Huyu ni yule mwenye kumpendelea kheri mwenzake, na ukimpendelea kheri mwenzako unapata mara mbili kushinda yeye. Kwamba yule mwenzangu hajui yuwapata hasara yule, yuwapata hasara yule. Kwa hivyo wewe ukarudi wewe, jamani muiteni tumalizane. Wewe ni mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapokea al-Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim
Naam.
hadithi katika mlango babu nahi anishahnai watahajur katika Sahihi Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu bora katika watu hawa wawili walioteta, mtu bora mwenye kupata kheri zaidi na mwenye kupata neema zaidi ni yule anayeanza yeye kwenda kutafuta suluhu.
Ala nabi Muhammad.
Huyo ndiye wa kwanza, kheri yake ni kubwa kama nilivyosema. Yeye ndiye anayeanza, bwana asalamu alaykum, assalamu alaykum ndugu yangu, tupatane bwana, tumalizane. Huyo ndiye bora mbele ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usione unyonge. Unyonge ni kwa watu shekhe, na al-Imam al-Ghazali anakwambia ittakhidhillaha sahiba wadhari nasa janiba, mshike Mungu achana na watu. Watu wakishakuta kwenye kaburi hatakuwa na wewe, ni Allah ndiye atakuwa na wewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Allah ndiye atakuwa na wewe. Sasa wewe sema mimi itakuwaje kuwaje bwana? Watu tala watu, ittakhidhillaha sahiba wadhari nasa janiba.
Naam.
Al-Imam al-Ghazali anakuambia kwenye Ihya Ulumuddin. Maneno mazito haya. Kwa hivyo na wengi wanaacha suluhu kwa ajili ya kutunga watu. Wengi sana. Wengi wanaacha kupatana, pengine ataonekanaje mimi bwana?
Ataonekana mjinga.
Hili ndio tatizo kubwa. Lakini kumbe yule ambaye kwamba utaamua kufuata Mungu, si Mwenyezi Mungu amesema tufanye suluhu na Mtume Muhammad, wacha mimi nimkamate Allah na Mtume, utafaulu fi dunya wal ukiwafuata watu utafeli duniani. Na muhimu sana ndugu zangu Waislamu, wale ambao wanaendelea kutafuta suluhu nawaambia endeleeni. Na siku hizi kuna njia nyingi, kuna simu, kuna mambo mengi. Tafuta suluhu kwa kila njia, wala usikate tamaa. Ujue wewe una kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzako yupo kwenye hasara kubwa na wewe unamuonea imani yule, ndio maana ukayafanya hayo Sheikh Abbas. Kwa hivyo huyu ni mtu ana kheri kubwa sana habibi. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri katika hilo, na Mungu amlipe mema katika hilo inshallah taala.
Amin, amin. Amin, amin.
Naam.
Nilikupata hapa Sheikh doktor wangu Sheikh Muhammad Kusoma. Mimi namuita liberal ya kichwa, liberal anatembea nayo tu mtaani.
Ya Allah.
Sheikh Kusoma, mashallah.
Naam habibi.
Ulisema unaweza wakati mwingine bidharura ukatumia hata uongo wa kheri ili kuhakikisha kwamba watu hawa waelewane na jambo hili.
Naam.
Bila kutumia akili hii watu wanaweza kuuana.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo ukatumia uongo kidogo ili watu wakae sawa sawa.
Kabisa. Okay, sawa sawa.
Kama katika mazingira yapi ndio kama haya ya kupatanisha,
Moja ni hilo Sheikh Abbas.
mmoja wapo ni hilo, ni kupatanisha tu, au katika jambo lingine.
Kwa sababu katika
Kwa mfano, unajua kabisa mimi mke wangu hapa
na hilo pia lipo katika
kabla sijasema nikimwambia jambo
tumswalieni Mtume Muhammad.
usione hivi shekhe kofia hapa kuna tabu tu humo. Nikimwambia jambo hili hapa leo mimi balaa lake ni kubwa, uwezi kidogo kachombeza ili nyumba ina amani.
Jazakallah. Sasa maliza habibi wangu.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nimemaliza.
Katika ile hadithi Ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopo katika Sahihi al-Bukhari nambari 2900 na 2692 na 2605, babu kitabu sulhi, hadithi laisa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nasi. Hadithi imetaja urongo, kutumia urongo sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sulhu, sehemu ya pili ni nyumba hapakaliki. Hiyo yako ipo, watu wamefurahi ili kidogo kupata amani, yani kupatikana utulivu kidogo pale.
Watu wamefurahi sana ili nyumba ziwe na amani. Nasema
Mama mashallah, wallahi
mimi sijamuoa yule, bado subiri kidogo yani, ili upate usingizi siku ile.
hata sijamuoa bwana, subiri. Nani bwana, la nani bwana, akupate wapi yule bwana?
Hakupata hata kwa hivi.
Hakuwezi shekhe. Bwana ni mwanamke na nusu bwana yule bwana.
Basi
Sasa ni katika njia zile za kuleta utulivu kidogo, nyumba itulie, mama furahi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kuleta furaha katika moyo wa Muislamu.
nyumba ipoe katika. Naam, naam,
Afdalu sadaqa idkhalu sururi ala akhika muslim, sio?
naam.
Sasa leo unaona mama amepanda kweli kweli, na ukiangalia hapa leo hapa ni kubaya, na unajua majumba na shida Sheikh Abbas.
Zipo.
Washeu bi shay yudhkar, kisa kimoja cha kufurahisha kama shekhe lenu amba ndugu yenu leo amekuja Sheikh Muhammad hapa kwa ajili ya darasa kuwatembeleeni ili kupata baraka zenu na dua zenu. Tumekuja tumezungumzia sulhu hapa. Sasa kuna shekhe alikuja msikitini akasema, jamani, kuna dua mzuri ya kuleta sulhu kati ya mke na mume. Dua mzuri sana, lakini kwa masharti. Dua hiyo ni ukiisoma kila mmoja siku hiyo ikiwa nyumba ina moto itatulia. Ule shekhe alipozungumza, kwa bahati nzuri imamu ndo wa kwanza kusimama, akamwambia shekhe, bwana mimi ndo mwenye shida bwana. Sheikh Abbas wa Mtoro yeye ndiye wa kwanza kunisimamia. Akasema sheikh, kusoma kabla kuitoa mimi ndiye mwenyewe ndiye imamu bwana. Kumbe yeye kidogo mambo kidogo mazito, na maamuma nao kafanyaje wote?
Nianze mimi. Wakasimama
Sema bwana sheikh, kusoma usichuache bwana, hapana bwana. Mambo hayaendi shekhe, nyumba zina shida hizi.
sana,
Usione majumba mazuri mazuri, ingia ndani kule shekhe.
na kuna moto.
Nakwambia leo mpaka kila kitu ni WhatsApp, mpaka mke kumwambia mumeo njoo ule WhatsApp, chakula tayari kwa simu. Hakuna kumwambia kwa mdomo bwana. Anambia kwa chakula tayari kwa simu.
Yamepungua heshima ya mapenzi.
Mapenzi yamekwisha, raha imemalizika. Hizi simu zimeleta shida sana. Mume wangu hakuna tena. Fahali chakula tayari kwa simu. Mke wangu mna gani? Sasa watu waliposimama kwa sababu wataka wapate dua ya mambo yaende vizuri. Kwa bahati nzuri watu wakasimama, lakini mtu mmoja hakusimama, alikaa mbele ya Sheikh Abbas pale na amesimama, hakusimama, kanyosha mguu wake vizuri, lakini yualia sana. Yule Sheikh akaona una habari, huyu jamaa mashallah, huyu kapata hurul aini huyu. Kabisa.
Kapata mwanamke bora.
Kapata mwanamke bora habibi. Imamu wa msikiti kasimama na shida. Na maamuma wote, huyu jamaa kanyosha miguu tena yualia, huu waliu. Sheikh tuambie bwana, umeoa nani wewe? Jamaa mwambie Sheikh, mke wangu leo amenivunja mguu. Mimi siwezi kusimama kwa sababu mke wangu amekanivunja mguu, Sheikh nisamehe Allah. Kumbe maskini yeye ndiye mwenye matatizo makubwa kushinda watu wote msikitini. Tusalie Mtume Muhammad.
Swali.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mashallah, Sheikh kusoma Allah kujaze heri.
Amen.
Sheikh Abbas leo umetuletea chuma.
Leo nimeleta kabla sija kusahau Sheikh, nililetewa pesa hapa kwa dau.
Chuma.
Kuna watu wamefurahi tu, wameniambia nikukabidhi, nisijazitia katika faili langu nikaondoka nazo hizi hapa.
Aho. Mashallah, mabruk.
Mashallah.
Basi
Allah awabarikie.
Mashallah.
amen, ziweke
Amin.
Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah kwa furaha yenu.
tu hapa, mwambie mpe Sheikh, na kama kuna bahasha nyingine nileteni, mimi nitaifikisha tu, lakini mbona mimi sipewi bahasha? Endelea swali bwana.
Naam. Swali langu la kwanza Sheikh Abbas ameliuliza. Limeshapata majibu. Hili la pili nataka kwanza naitwa Idi Muhammad Kidunda, sikulisema jina. Huyu mtu anayefanya suluhu kuna vigezo gani anatakiwa awe navyo?
Huyu mfanya suluhu baina ya pande mbili ambazo zina mtafaruku, yeye anatakiwa awe vipi? Swali la kwanza. Swali la pili, je, yafaa mume kufanya suluhu baina ya mke wa kwanza na mke wa pili? Mke wa kwanza mke mkubwa, mke wa pili mke mdogo, kuna mtafaruku. Je, mume yafaa kukaa katikati, kusimama kufanya suluhu pasina kuleta upendeleo?
Nimeshakuelewa. Umeshamuelewa habibi?
Naam, shamuelewa.
Bismillah, mpe jibu.
Inshallah. Jazakallahu khair habibi. Jina lako nani?
Idi Muhammad Kidunda.
Idi Muhammad. Inshallah Sheikh Idi, Allah kubariki inshallah. Sheikh Idi, swala lako zuri. Sharti ya sulhu lazima watu kwanza wamwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu ya kwanza watu wamwogope Allah. Wawe na ikhlas, lile wanalolifanya wanafanya kwa ajili ya nani?
Allah.
Allah. Kila kitu, jambo lolote lazima umweke Mwenyezi Mungu mbele. Usifanye sulhu kwa ajili ya maslahi yako mengine. Fanya sulhu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaniamrisha ili jambo la sulhu, wewe unafanya kutafuta radhi za Allah. Ama mume kufanya sulhu na kuwapatanisha wake zake wawili ndio sawa. Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi habibi, wote wale ni wake zako. Kwa hivyo lazima utumie, wewe ndio unayefaa kuwasilihisha kushinda mwingine yoyote. Wewe ni mume bwana. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wewe ni mume. Kwa hivyo wewe ndio utumie power sasa ya kuwapatanisha. Tumia hikma. Waman yuta alhikmata faqad utiya khairan. Tumia hikma. Ni hikma gani nitaitumia kwa huyu mke mkubwa itamfaa, na huyu mke mdogo tumia hikma. Na ukifanya hivyo shekhe, utakuwa ni neema rijal, itakuwa ni mume mzuri sana wewe. Unaonaje mke wako mdogo kwa upande huu na mkubwa kwa upande huu, habibu wasemaje? Na watatu huko nyuma kidogo eh? Neema hizo
Mashaka yenyewe Sheikh kusoma yako hivi. Kuna watu wengine hikma hawana, wanajua kupiga tu na matusi.
ndio shida habibi hiyo.
Sasa wakiwa kesi ya namna hii, ndio maana anauliza yule mke mmoja, anaona kama huyu anampendelea huyu, sasa afanye nini? Wakatafute watu wengine ili mradi nyumba iwe salama.
Naam, naam. Ikiwa yeye atakuwa imeshindikana, ni haki utafute mwingine, utafute kiongozi ambaye kwamba ataweza. Na sulhu wanaofanya sulhu ni viongozi. Na ndio pale bwana Mtume akatoka mwenyewe kwenda kufanyaje? Ndio Al-Imam An-Nawawi aliposherehesha ile hadithi, nimesahau kidogo, nimekumbusha jambo, asema yatakikana maimamu watoke wende wakafanye sulhu,
Viongozi wa dini,
viongozi wa dini wende wakafanya nini? Sulhu.
sulhu.
Maana kuna wakati mwingine ndugu yangu, ni kweli wajua wivu zikipanda shekhe hawakusikii lugha, lakini akija Sheikh Abbas, akija Sheikh Abdallah, akija shekhe mwingine, heshima ile kwamba huyu ni kiongozi wa dini atamuelewa, lakini wewe shekhe hakuelewi. Kwa hivyo kuna njia ya wewe kufanya suluhu ikiwa wataridhika, imeshindikana basi. Lakini na suluhu kubwa ya mke na mume ni Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani, Suratun Nisa 100 aya ya 35, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha.
Naam, wahakama.
Kutokea matatizo katika mke na mume, waletwe watu familia yake na familia yako, muweze kufanyaje? Muweze kuzungumza. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa mtaka kweli kupatana na kusuluhisha, Mwenyezi Mungu atawapa taufiki na mtapita inshallah, na mambo yatakwenda sawa na maulidi yatasomwa inshallah. Nafikiri umenielewa eh?
Naam, kuna swali?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa
Naitwa Mubaraka bin Zubair. Kabla ya swali, nimefurahi Sheikh Abbas leo nakuona live.
Ala, asante na kushukuru.
Naam.
Na mimi nimefurahi kukuona live.
Shukrani.
Asante.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza kitu kimoja. Miongoni mwa baraka ambazo umezieleza ambazo zimepatikana kwa Mtume sallam ni miongoni mwa miujiza ambayo mmoja ulitolea mfano wa maji yale ambayo yalikuwa mengi kwa sababu ya ile baraka na muujiza wa Mtume sallam.
Allahumma salli alayhi.
Sasa kwenye mafundisho tumefundishwa kwamba wanawachuoni wetu hawa ni warithi wa mitume. Sasa leo tuna wanawachuoni wengi sana katika mjitama tulionao. Kinakosekana nini kwa wanawachuoni wetu Wakakosa hata ile harufu kidogo ya ile miujiza ambayo alikuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran.
Anauliza kimewakuta nini mashekhe wakubwa? Watu wanakwenda kuomba dua wapate kazi, mambo hayawi. Ndio maana yake. Yaani zile baraka za dua, kubuli za dua, miujiza ina watu maalum ambayo ni mitume, lakini si daraja yangu kujibu, atajibu. Kuna miujiza, kuna baraka, kuna tawassul, kuna nini, iwe ni milango mingine. Sasa huyu bana kashakwenda kama ni muli sehemu nne kadonda, kila dua zikipigwa hakuna majibu. Mashekhe wana nini? Kweli si kweli shekhe? Asante, nimeshakuona mimi. Njoo kwangu tu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bali insanu ala nafsihi.
Basira.
Twende bwana. Jibu shekhe.
Kabla sijajibu nafikiri kwa Sheikh Abbas bado hujajaribu eh? Basi jaribu inshallah habibi.
Karibu Sheikh, soma.
Inshallah. Naam, kwanza habibi, baraka zipo. Baraka zipo sana. Kitu cha baraka, baraka zipo kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maulama pia baraka wanazo.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Lakini wale maulama wa kweli.
Maulama ndio aliokusudia yule bwana nafikiri.
Wa kweli.
Hii kurukaruka ujanja ujanja hamna kitu.
Maulama wa kweli wataji Mungu
Na Mungu atakutanisha nao tu watu wa kweli huko.
utawapata hao. Na baraka zipo ndugu yangu. Baraka zipo sana.
Samahani kidogo. Jana nilikwenda mahala panyini pakubwa, nikakutana na mtu, tulikwenda kutoa taarifa sehemu, lakini naizungumza baada hapa usiendelee.
Naam.
Wallahi nimefunga somo.
Naam.
Akasema namtafuta sharifu mmoja anaitwa, jina limenitoka lakini nitakwambia, nitafutie mimi we Sheikh Imamu wa Mtoro utampata huyu. Nikamwambia shida yako nini? Kaniambia tulihangaika na mtoto wetu kaugua, tukamaliza hospitali na mapesa. Huyu bwana alikishika kichwa cha mjukuu wangu akasoma dua moja akapona siku hiyo hiyo.
Allah.
Watu kama hao wako wapi? Nikamwambia nipo mie. Nilimtania kidogo. Yaani ni kujidondosha. Jana na mimi nimefunga nimekalia kiti hiki.
Sallallahu alaihi, subhanallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kuna watu wamekutana na hivi vitu ndio maana wanaviheshimu. Wale ambao hawajakutana na hivi hivi ndio maana wanaviignore, kwa sababu bado Mungu hajawaonesha. Endelea.
Kweli habibi. Baraka zipo. Na baraka zilikuwepo. Na wazee wetu yani wameziona baraka. Na mashehe zetu baraka walikuwa nazo. Na baraka aliyetuwekea ni Mwenyezi Mungu, kuwapatia waja wake wema, kuwapatia mitume, kuwapatia mawali, wote hawa wana baraka. Lakini sasa leo ulipokwenda kwa shekhe pengine hujapata, ni kwamba bado shekhe siye yule wa kweli, mpaka awe ni shekhe wa kweli. Akiwa ni shekhe wa kweli, mcha Mungu, wallahi lazima baraka utapata, kwa sababu innama yakhsha Allah min ibadihi alulama.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu asema hakika wanaomuogopa Allah zaidi kweli ni maulama. Kwa hiyo mashekhe baraka wanazo, lakini wale mashekhe wa kweli wachaji Mungu wale, sio mashekhe sisi bandia bwana. Lakini baraka ndugu yangu ipo, na baraka watu walikuwa wakiishi kwa baraka.
Allahu
Sayyidina, hebu soma kitabu cha al-Imam Badruddin Al-Ain, Umdatul Qari, mujalladi wa 9, ni ukurasa 231, akieleza baraka. Sharhi Sahihi al-Bukhari, Umdatul Qari, anaeleza baraka kidogo tu, nikupe kitu yani utoke nacho. Al-Imamu huyu anasema kana Imamu Ahmad,
Ahmad.
kana Imamu Ahmad yatabaraku bikamisi al-Imamu Shafi'i.
Allahu akbar. Kwenye kitabu mambo hayo.
Kwenye kitabu Umdatul Qari Sharh Sahihi al-Bukhari mujalladi wa 9 341. Mswalie Mtume Muhammad.
Library hiyo.
Kwa hivyo baraka zilikuwepo, na Imamu Shafi naye na Imamu Ahmad naye, na yeye pia kana yatabaraku bikamisi al-Imamu Imamu Shafi naye pia anatabarak kwa kanzu ya Imamu Ahmad. Yani walikuwa wakitabarukiana hawa, kila mmoja anajua mwenzake ana nini, ana baraka. Hii ya Imamu Ahmad kutabaruku na kanzu ya Imamu Shafi utaipata kwenye Albidaya wa Nihaya mujalladi wa 9 221. Sasa
Ninapokea hela tu hizi. Allahu akbar.
Ukuonyesha ndugu yangu ulioniuliza kwamba sio baraka kuwa hakuna, ni watu wameharibika.
Takbir. Ngoja kwa hii ya kwangu ni zinakuja, twende tu.
Ona baraka liko mpaka hizi zote hizi baraka zinaingia hapo, ona
Ni baraka eh?
baraka hizi, baraka zipo.
Na mimi Sheikh kusoma.
Naam habibi.
Alhamdulillah, na mimi nimepata kidogo. Hii hapa alhamdulillah, baraka zitakuja zingine inshallah.
Oh mashallah, baraka yangu hiyo.
Endelea. Endelea Sheikh.
Kwa hiyo hatujakosea bwana. Wewe uchukua baraka ya Sheikh kusoma kama Imam Ahmad uchukua baraka ya Imam Shafi.
Hatujakosea.
Kwa hivyo ndugu yangu, baraka ipo habibi. Na maswahaba walikuwa wakitabarukiana. Wacha maulama, soma kitabu kinaitwa Mu'jamu Shuyukh Adh-Dhahabi, ukurasa Mu'jamu Shuyukh Adh-Dhahabi
Kitabu kinaitwa Mungu akubariki wewe.
cha al-Imam Adh-Dhahabi, Mu'jamu Shuyukh cha al-Imam Adh-Dhahabi, ukurasa wa 57.
Takbir.
Sahaba tabiina anakwenda kutabaruku kwa sahaba Anas ibn Malik, anatabaruku sahaba mtukufu tabiina yuaitwa Al-Bannani, huyu anakwenda kuchukua mkono wa sahaba Anas ibn Malik,
Allahu akbar.
anamwambia Anas, nipatie mkono wako ndugu yangu. Akichukua mkono anaubusu, alafu mkono kama ule anaupangusa kwenye kichwa, asema nitabaruku na tabaruku na mkono uliokamata mkono wa nani?
Wa Bwana Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fungua Sahihi Muslim. Unajua umenipandisha pressure ndugu yangu kidogo. Mambo haya ukinigusa mimi hupanda, unajua. Na wakati umekwisha. Lakini kwa ajili ya baraka tutakwenda. Sahihi Muslim hadithi nambari 507.
Allahu akbar.
Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hadithi ya Bilal anasema Bilal alikuwa yuwatukua maji ya udhu kwenda kumtawadhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakanu ay as-sahaba yaktatiluna ala wadhuihi, masahaba wakawa wanapigania maji ya udhu ya nani?
Allahu akbar. Ya Mtume Muhammad.
Ya Mtume Muhammad. Wanapigania maji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kishindo ni hapa, wale ambao walikuwa hawapo Mtume alipokuwa yuwatawadha hawapo, wanakwenda kukamata mkono wa sahaba mwenzie.
Ala Rasuli Muhammad. Panawaka moto leo Busati hapa.
Anakwenda kuukamata mkono wa sahaba mwenzie, anamwambia ndugu yangu, wewe ulikuwepo Mtume alipokuwa yuwatawadha, basi nigaie mkono wako na mimi nipate baraka ya Mtume.
Allahumma salli sallim.
Sasa Al-Imamu Nawawi mujalladi wa 3 ukurasa wa 172 akiisherehesha hii hadithi, jamani, asema nini? Wa hadha alhadith dalilun ala tabarruki bi athari salihin. Hii hadithi hii yatakia watu watabaruku na baraka za watu wema.
Wema.
Kwa hivyo kutabaruku na yani kutafuta baraka za watu wema zipo. Tatizo ni sisi tumeharibika nyoyo zetu ndugu yangu.
Allahu akbar.
Lakini lao tutarudi kama walivyokuwa kina Imamu Shafi, kina Imamu Ahmad, kina Imamu Nawawi. Imamu Nawawi anakwenda msikitini kwenye sehemu aliyokuwa akikaa shekhe lake, anakwenda kugaragara vile, anasema natafuta baraka ya shekhe langu. Kwa hiyo baraka zipo ndugu yangu, tena zipo nyingi mno, na aliyetuwekea baraka ni Mwenyezi Mungu. Usije ukasema hawa bwana baraka ni Mwenyezi Mungu, na ametuwekea baraka sehemu tofauti tofauti. Ametuwekea baraka msikitini, ametuwekea baraka kwenye mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi mwenye nini? Baraka. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mtume, hadithi ya Mtume asema adhallakum shahrun adhimun shahrun mubarakun, shahr mwezi wenye baraka.
Mubarak naam.
Kwa hivyo Ramadhani pia una nini?
Una baraka.
Tuko ndani ya mwezi wenye baraka, baraka zimejaa hapa. Ndio baraka zinakuja tu, zinakuja, baraka zimejaa. Mwezi ni mwezi wa baraka ndugu zangu Waislamu. Kuna baraka katika maji ya mvua,
Mashaallah. Haya maji ya mvua.
baraka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu, Suratu Qaf aya 9, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma.
Naam.
Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka.
Sheikh kusoma.
Kuna baraka katika kizazi cha mitume pia kina baraka. Suratu Hud aya 72, ataajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albaiti.
Allahu akbar.
Baraka zipo nyingi. Mwenyezi Mungu ametuwekea baraka katika Masjid al-Aqsa, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna haula.
Mimi namjua Sheikh kusoma, atafunguka hapo.
Baraka ni nyingi ziko ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo usijali, baraka zipo na mashekhe wana baraka, lakini sio mashekhe sisi. Mpaka turudi tujirekebishe.
Hapo rudia, sio sisi. Kambi hii haijakaa vizuri. Watu wanatute, Mungu atupe kheri inshallah.
Mungu atuhifadhi inshallah, atuongoze katika njia ya kheri, na sisi tuwe kama waliopita, tukikuombea dua ipite inshallah.
Amen. Naam, tuwe kama waja wema.
Inshallah taala habibi,
Kuna swali nataka kufunga kipindi. Sheikh kusoma, kama utapata nafasi nitangaze live hapa kama utapatikana Ishai.
inshallah takuwa
Kabla Ishai na pale kile kipindi chetu.
baada.
Inshallah. Basi ndugu mtazamaji unatazama kupitia ZBC2, wema unaoendelea na BusatiLaMtoro, Sheikh pia atakuwepo baada ya Isha. Endelea sali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina ni Hussein Maulidi Musa. Ni kushukuru imamu wetu kwa kutuletea shekhe huyu ambaye alhamdulillah ametupatia faida kubwa. Ni matatizo yapo katika jamii na naamini atafunguka inshallah.
Amin inshallah. Ya Allah.
Swali langu kwa shekhe wangu ilikuwa ni katika jibu uliouliza imamu mapema kabisa kwa wale watu wawili ambao wamegombana, kisha mmoja hataki sulhu, akasema kwamba mbora wao ni yule ambaye anaanza salamu.
Amin ya Rabb.
Sasa swali langu lipo hivi, huyu anayetoa salamu pengine haina majibu kwa yule mwenzake, anapewa siku ngapi, wiki ngapi, miezi mingapi? Sasa sheria mwambia hata hiyo salamu na wewe sasa usitoe. Ndio swali langu.
Nishakuelewa swali lako, yani kwamba hivi anazungumzia katika babu tadhallul, yani katika milango ya kudhalilishwa mwanadamu, kwamba we kila siku unamsalimia yeye tu, hajibu hajibu, mwaka wa kwanza wa pili, hata ukimsalimia ukutana naye kwenye shughuli labda huko kwenye msiba, bwana salamu alaykum, hali gani, tusijuane bwana. Wako watu wanaishi hivyo, mwenzake anadhalilika kila siku, na mpaka anafikia watu wanasema ndugu yangu sijui nimemfanya nini, kila ninapotaka kujirejesha kwake.
Ona kuna
Na wengine mashekhe nakwambia na somo, na wengine wamesoma dini, hawarudi nyuma kwenye sulhu, wanakaa kwenye member wanatoa mawaidha, wengine mashekhe tena wakubwa.
subhanallah. Subhanallah.
Sasa ndio maana hawa maamuma nao wanaona bora nao waliendeleze lile balaa, kwa sababu vipimo vyao ndio yule anachosema, hawaoni ukweli wa mashekhe. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sasa hawaoni, kila wakiona na shekhe fulani na shekhe fulani, wenyewe wana vita, hawasemeshani, hawazungumzani, miaka inakwenda, basi na wao maamuma waamua kufanya, ndio inakuja hali kama hii.
Allah. Naam, naam, inshallah.
Ndio maana hata unaniona nimewaka kidogo, nimewaka kwa sababu pamekaa vibaya, uchafu upo na wasimamizi wa uchafu huu wako watu kama hawasimamii sulhu, mashekhe wenyewe, baadhi ya viongozi wa dini.
Lazima wake habibi. Kwa sababu ni mambo yapo, ni mambo tunayaona habibi, ni mambo.
Sema shekhe.
Naam. Kama alivyozungumza ndugu yangu, swala lako ni zuri na Mtume Muhammad katuelekeza tayari kwamba bora katika hawa wawili ni yule mwenye kuanza nini? Salamu. Na usichoke katika
Shekhe, ngoja kwanza kwanza. Allahumma salli alayhi.
sallallahu alaihi.
Hii umeitazama si yako shekhe, lakini nimeletewa hapa reali 500 hii.
Si yangu.
Ningesubiri kupigwa mzinga tu ngetoka hapa.
Mashaallah.
Endelea shekhe.
Allah tubariki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah kubariki habibi.
Endelea shekhe. Allahumma salli sallam. Naam shekhe.
Mwenyezi Mungu.
Tunawaambia nini viongozi wa dini ambao wao wenyewe ndiyo misingi ya kuwa hawasemeshani wala hawazungumzi? Wapo, tunawajua kwa kupitia BusatiLaMtoro.
Allah.
Waache, kwa sababu wana maamuma nyuma, wanawaona.
Allah.
Wanawaona shekhe. Madamu tumepewa dhima ya hii member na hii, tuwaeleze kwamba wanaharibu umma, wanawaona.
Subhanallah.
Fadhal, nataka tufunge kipindi.
Subhanallah. Subhanallah. Ndugu yangu, nataka nikwambie katika kutekeleza amri ya Mungu hakuna kudhalilika. Kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu hudhaliliki. Wewe unapompatia mwenzako salamu, ukumbuke ni dua unajiombea.
Ni kheri unajipatia. Ukimuona assalamu alaikum, wewe ni haki umpatie salamu alaikum. Hujaambiwa kwamba ni lazima utoke uende kwake ukamshikia maguu. Umemuona, umekutana na yeye, anza wewe assalamu alaikum, kwako itakuwa ile dhima imefanyaje?
Imemalizika.
Mwachie na Mola wake. Lakini useme au bwana mimi nikimsalimia hanisalimii, wewe patie, wewe usalimie, utakuwa ushapata ujira ya kutoa salamu. Ile dhima yako ya salamu imeondoka, yeye ndiye mwenye matatizo. Na pia huenda ikawa ile unaporudia rudia asa Mwenyezi Mungu akamtia fahamu akarudi na yeye. Kwa hivyo ndugu yangu, hakuna kuona uzito katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kutoa salamu ana kheri, mwenye kutoa salamu ana baraka, na salamu ni amani, ni dua. Kwa hiyo zidisha kufanya hivyo. Ukimuona msalimie, ukimuona muona mahali salamu alaykum akhi, bas wewe pita. Itakuwa umefanya jambo la kheri na umefanya jambo bora na utapata ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nawahimiza mashekhe, Sheikh basi nafikiri umezungumza hili na mimi natia nguvu.
Naam. Naam.
Tuanzeni sisi mashekhe kuonyesha mfano mwema kwa ndugu, kwa maamuma.
Naam.
Ikiwa tutakuwa tutaitwa kwenye sulhu tukatae, tutawafundisha nini hawa wanaotufuata? Kwa hiyo tuwaomba inshallah, jamani, mada tuliyozungumza ni sulhu kwa upana na faida zake. Kila mmoja tusemeni insha Allah, tukitoka hapa tufanye sulhu insha Allah.
Insha Allah.
Majumbani yaingie sulhu, kila mahali sulhu iingie kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe sulhu insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, kabla ya kufunga kipindi tu in general, Alhabib Sheikh Shakusoma, kuna baadhi ya ndugu watazamaji historia ya Uislamu hawaijui.
Habibi,
Kwa hiyo bimukhtasari tuwafahamu kuwa katika mkataba wa Hudaibia ni kuwa mtume alizaliwa Maka, ikisha akapewa amri ya kuhama aelekee Madina, sah?
ndio Madina, ndio kabisa, sah,
Sasa ikamjia ile ndoto, mtume alikuwa akipapenda alipozaliwa, alamatul imani hubbul watan, alikuwa akipapenda nyumbani kwao Maka, lakini aliama kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
ile ndoto ndio hubbul watan, ndio ya mwenye tayib, in huwa illa naam
Kwa hiyo alipewa amri ahame Madina akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu, ili ndugu watazamaji tuwaweke sawa.
naam
Wengine ile Hudaibia ya hawaelewi mpaka dakika hii kitu gani pengine. Kwa hiyo sasa ndiyo akawa anarudi kwao Maka, lakini tayari mji wa Maka mtume alishaukimbia, ulikuwa unashikwa na ndugu zake na watu wengine kimabavu, kiutawala.
wow
Ndiyo ikabidi waekeane ule mkataba ya yeye mtume kutoka Madina, namna gani atarudi kwao akafanya ibada ya akaingie Maka, tuseme tutumie lugha nyepesi tu.
kaingia Maka, naam naam
Ndio akasema ili wewe mtume uingie huku kwenu ulikozaliwa Maka, lazima tuandikishiane mkataba. Ndio ukaitikwa mkataba wa Hudaibia, sah?
wa Hudaybiyah, sah sah
Kwa nitaka wafahamu hapo. Ndugu mtazamaji, asante sana. Huyo tuliokuwa naye ninaita library yenye kutembea, Sheikh Muhammad kusoma kutoka pale Nakuru, Nairobi. Lakini usisahau ni tawi, ni matunda ya Said Muhammad El-Baydh kule Mamburui. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
amin.
Kesho tutakuwa naye Sheikh Ali Khamis Ngeruko, Naib Chief Qadhi wa Tanzania. Mada nzito kidogo, atakuja kuzungumza kazi ya ofisi ya qadhi, kazi za ofisi, ndio itakuwa lugha sahihi, za ofisi, sio ya ofisi.
Za ofisi za
Kazi za ofisi ya qadhi, yani qadhi ana kazi gani, umuhimu wa kuwa na qadhi na namna anavyohusiana na shughuli zingine za kijamii na mambo mengine ambayo kesho inshallah tutaeleza. Kwa hiyo uje ndugu mtazamaji, ukae pale sitting room unaotengeneza vitumbua hapo, na ndugu mtazamaji mwingine ambao unalima, waacha kulima, ujue kadhi katika dini ya Uislamu shughuli zake ni zipi, na hasa wale watu ambao wanasomea sheria hata hizi za nani, wafahamu kwamba kadhi ana kazi zake katika dini ya Uislamu. Sheikh Muhammad kusoma, nakushukuru sana.
naam amin
Nikushukuru Sheikh Abdallah, nikushukuru Ustadh Al-Baqir bin Sheikh Qasim bin Juma ambaye alikuwepo katika meza hapo.
naam
Taarifa, tutakuwa na Kwanza ukitutaka tunapatikana katika Dua TV YouTube. Ukiweka tu, ukiandika Dua TV TZ unapata mhadhara mzima huu. Na usisahau kuwa kipindi chetu kinakuwa na marejeo saa 6 usiku kupitia ZBC2. Wakati unataka kula dako, japokuwa vizuri zaidi kula dako karibu na alfajiri kule, lakini umekaa pale na chapati zako na nini, umevua shati, basi wewe kaa uangalie tena marejeo ya Busati la Mtoro. Kwa hiyo tunaomba tufanye dua.
Pia usisahau kumshukuru ndugu yetu Bwana Aywa.
Naam. Namshukuru ndugu yetu, shukran jazakumullah, ndio alofanya jitihada zote za kumleta Sheikh Muhammad kusoma, jina maarufu Aiwa. Naam. Na kuna radio zetu, wacha nizitangaze kwa sababu ndio kipindi. Radio UFM 107.3 DarEsSalaam, 98.7 Dodoma, 96.5 Arusha. Saa 5 ya usiku utatupata tena kwa kupitia radio zetu, Radio UFM. Inshallah kuna mtu katika YouTube ametuma ombi, anasema sisi tumeshachafuana familia nzima, tuna mwaka karibuni wa 20, mtoto amjui baba, baba na vurugu, anasema wala hatuzikani, wengine hata kwenye maziko hawaendi.
Allah, subhanallah
Kwa hiyo tutaichukua dua ya huyu na dua za watu wenye matatizo kama ya huyu, tuombeane yote kwa pamoja. Watu wengi kwenye familia hawako salama.
kabisa habibi.
Swala tano hakuna kusema na kaka, hakuna kusema na baba mdogo, asema tuko wengi namna hiyo. Na kuna wageni ambao wametoka Dubai, nafikiri nimepata ile 500, mashallah. Wamekuja kufanya itikafu hapa, wametoka Dubai kuja kufanya itikafu msikiti wa Mtoro.
Allah,
Wametoka Dubai kuja kufanya itikafu mpaka watakapomaliza Ramadhani. Asante sana. Naomba sasa tusome ayati kursi moja. Alhabib tuongoze. Mwenyezi Mungu alete salama na amani katika kila nyumba, katika mtaa, familia, mashekhe, watu wote wasiosikilizana, Mwenyezi Mungu atutengenezee kwa baraka ya vinywa vitukufu hivi vya mwezi ambao mmemtumikia Mwenyezi Mungu katika funga hii. Na kila mtu atie nia aliyokuwepo msikitini ambaye ana tatizo la namna hii kwa mke, kwa ndugu, Mungu atalize sana, ataleta wepesi inshallah.
amin.
Tusome ayati kursi Sheikh Abdullah. Mungu ataleta wepesi tu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في
La ilaha illa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati
وما في السماوات وما في الأرض يشفع عنده إلا بإذنه يعلم
السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين
ya'lamu
ما بين أيديهم
أيديهم وما خلفهم ولا
ma khalfahum
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا
يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
illa bima sha'a wasi'a
وسع كرسيه
وسع كرسيه
kursiyuhu samawati
السماوات
السماوات والأرض
wal ard
والأرض ولا
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa. Naam, kama ada yetu ya kuombea viongozi wetu wa nchi dua ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Karibuni mwezi utaondoka huu, tunataka tuutumie kwa vinywa hivi vitukufu kuendelea kuiombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumwombea mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin amlinde na kila shari.
آمين.
Na dua moja Sheikh, namuombea Mheshimiwa Rais ambainishie kila adui yake ambaye kwake anajifanya mwema lakini double face. Mwenyezi Mungu amuoneshe inshallah, ampe ulinzi kutoka mbinguni ya Rabbal Alamin, yeye pamoja na wasaidizi wake wote, makamu wa rais na waziri mkuu na wengine wote katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
آمين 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 آمين
Na taifa letu Mwenyezi Mungu alipe amani, aendelee kulipa furaha na utulivu ya Rabbal Alamin, bila ya kumsahau mzee wetu SSB Said Salim Bakhresa, mbeba mzigo huu, tunamtwisha mzigo mkubwa sana katika utumishi wowote wa dini tu, ana smiling face, anacheka tu yeye.
آمين آمين آمين. Oh Allah
Ukimwambia msikiti wa Mtoro anacheka tu. Feni limeharibika moja basi hali mzee huyu mpaka feni liwe limesimama.
Allah, آمين
Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kazi kubwa sana anaifanya mzee, muombeni dua huyu na watoto wake na wasaidizi wake ya Rabbal Alamin. Kabla ya kufunga kipindi, siku moja nikwambie ndugu mtazamaji, kama mtumishi mkuu wa msikiti huu nililetewa bili ya msikiti wa Mtoro, nilivyoichungulia tu nikaenda kuomba dua pale pale, kama yeye Mwenyezi Mungu niwe tuwekee mzee huyu ile bili, wala siwezi kuisema, ya mwezi huu mmoja tu ya msikiti wa Mtoro. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu atuwekee mzee huyu, ampe kila la kheri na mambo yote yakunjuke huko, na kampuni yetu ya Azam iwe mimi pia Azam, Mwenyezi Mungu aifungue ya Rabbana.
آمين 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 آمين.
Azam ndio inatuweka Mtoro hapa. Insha Allah, naomba tumwombee dua bila kusahau Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na wazee wetu wote wa msikiti huu wa Mtoro, kina Sheikh Eli Chaurembo na wengine wote wenye kusimamia mambo ya Mungu awape baraka. Lakini leo bila ya kusahau jamani, niwaombee dua pia ambao wameleta mada hizi hapa, mashekhe mbalimbali wanaokuja, Mungu naye akupeni kila la khair. Sheikh Abdallah, tusome Alam Nashrah moja tufunge kipindi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك
ربنا انفعنا بما علمتنا رب
علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرنا بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واستر أنت أكرم من ستر.
وصلاة الله
تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا
بكتاب فيه للناس
الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المسؤول. الله أعلم.
Naam, taarifa ya mkesha wa msikiti wa Mtoro mkubwa utafanyika tarehe 6 Jumamosi ambayo itaambatana mkesha huo pamoja na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano dua pamoja na nchi yetu. Hapo tutakesha siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 4. Asante sana, asante sana wapiga picha yetu Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaaban, bila kumsahau kijana wetu Bwana Daudi Mrope, mtoto mtiifu, na waandaaji wetu wa kipindi hichi Bwana Alhaj Mwanga Juma Amiri, huyu mpanga mipango, na Bwana Faisal Qasim kule Shadhili, mvuvi wa samaki pale Kilwa, na bila kuwasahau watangazaji wetu mahiri kabisa Bwana Ayubu Mjema, Anku Akhlaq, pamoja na Bwana Jaafar Mponda, mzee wa busara huyu, mzee wa kupanga mambo, na mwongozaji wetu Bwana Salum Muhammad, bila kumsahau msimamizi wetu mkuu Chief Director Mehbub Al-Haddad Sharifu wa Madua wa Al-Haji, ambaye tuko naye hapa akishughulika na mambo yote haya yawe sawa, na bila kumsahau Bwana Awadh Salum Bilkhair, msimamiaji mkuu wa mambo yote ya msikiti, na kaka yetu mzazi na kaka yetu mlezi Bwana Aziz Salum, au anamuita Aziz Bakhresa, ndio jina hilo sana, Bwana Aziz Salum. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ni mimi Abbas Ramadhan Abbas kupitia Busati la Mtoro hapa nikiwa mubashara live na mpenzi wangu library yenye kutembea Sheikh Muhammad kusoma kupitia Busati la Mtoro hapa mubashara na ZBC2. Wema unaendelea nikisema tutakutana katika salati al-isha mubashara na kesho baada al-asri ma insha Allah. Ma assalam wa ila al-liqa.